Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
PresentersVicePresident.
Kama unachukia boni wani usonegere.
I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man.
Napenda unavyozungushanga
Kama tako, kama tako, kama tako, nipe tako.
napenda unavyotingishanga kama tako, kama tako, Napenda unavyozungushanga
Kama tako, kama tako, kama tako, nipe tako.
napenda unavyotingishanga Napenda unavyozungushanga kama tako. Warbatang takefula. Oh yes, oh yes, tell me. Yeah.
Jubilee Empire.
That's right bana, mwite Juice on that one. Kuna Dufla Diligon, ngoma inaitwa Kama Tako Remix. Moja kati ya ngoma kubwa town size bana. Kama haukuwa unajua basi now you know kabisa. In case you don't know, hapo ni Fiesta Africa, maisha na muziki, na huyu hapa lazima awe ni Caleb Koyo. Uko pande gani ya wapi kwa mfano? Mimi nipo kwenye microphone kwa ajili yako mpaka 9 mchana. Nipe ngoma zako kubwa kabisa town.
Sani bado
Nipe vibe kabisa, nipe story zako kubwa kabisa town, na nimekuuliza kwamba Nakuru kuna celebrity couples, yani Sama Skyman na date nani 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 nani. Nipe hizo list bana. Hatutaki kutumia motion za Nairobi sana, za Tanzania sana, ama za Uganda sana.
leo baby inago
Eti kila siku tukiongelea watu wenye wana date kwenye mchezo lazima tuongelee Diamond na sijui Tanasha, sijui Alikiba na nani. Mimi nataka tupige story zetu za nyumbani right now.
kamata,
Leta hizo story right now kwenye 0725644653, yani usiogope kabisa bana.
nipe tako.
Utakuja kuziona. Kama uko na smartphone yako right now, kimbia kwenye Google Play Store, download app ya Hero Radio, install kwenye simu kabisa. Ni app fulani amazing kabisa ambayo pia inakupa chance ambayo haijawahi tokea kabisa town. Unaweza ukasikiza kipindi kama hii hapa Maisha na Muziki, ukairecord ukabaki nayo hapo hapo hapo. Afu baadaye baadaye kama uko kwenye mawenge zako town, uko kwenye baridi baridi hivi, unaweza ukarefresh ukasikiza tena.
Tano tako wajanja wote wa
Dakika mbili kabisa, wajanja wote una download alafu una install kwenye simu. Tuko live kwenye hiyo app round round, na zaidi kama uko online hivi, sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Pia tuko live kupitia radio.or.ke/hero/, hapo pia tunasomana mpaka 9 mchana. Saizi inabidi nimecheck na wanangu wawili watatu ambao wanasikiza kipindi right now, alafu tuende kwenye Now You Know ya kwanza.
napenda
Kama tako,
napenda unavyotingishanga
Aina noma kwenye 0725644653. Jamaa fulani nilikuwa nimemuona alikuwa anasemaje sasa huyu jamaa? Tujue yeye mawenge zake zimefika wapi. Na kupata loud and clear ni Neville toka pande za free area. Mambo vipi Neville? Ngoma gani kubwa leo kwenye kipindi? Unafilaje kwa mfano? Nipe story zako zaidi, niambie free area vibe mwanzo mwisho mnaipata ama mambo vipi? Hello, niko pande za free area, nauliza kama nataka ngoma yangu ichezwe kwenye Fiesta nafaa kufanya nini? Mwanangu, inabidi umepatana na super producer Jeff Boss, yeye mwenyewe ndo anahusika kwa story kama hizo. Mcheck kwenye Facebook ya Jeff Boss. Mjazie inbox, yani story zingine zifuate. 0725644653 my official SMS line. Of course Caleb Koyo PresentersVicePresident, hiyo ndo kama jina yangu. Twende kwenye Now You Know ya kwanza, tuvuke boda mpaka pande za Tanzania 255, turudi Kenya pia partly kabisa 254. Since tunaongelea ma celebrity couple, I think hii point ni proper kabisa kuongelea huyu jamaa afu na huyu mdada. Of course I'm talking about Tanasha Donna Oketch kabisa, shemeji yetu Platnumz. Inasemekana kwamba ashafanya mambo fulani. Amefanya nini sasa?
kama tako, kama tako, kama tako.
napenda unavyotingishanga
Saizi yako na ngoma yake mpya kabisa Inama, video mpya actually na trend at number 1 saizi pande za YouTube. It's a beautiful song, lakini pia kuna stories ambazo zipo chini ya carpet kwamba Fally kama hajaweka impact kubwa kabisa kwenye hiyo video. I think lazima ingekuwa hivyo nusu nusu ndio kila kitu kama kiwe vizuri. Away from that, inasemekana kwamba already Tanasha ana expect mtoto wao wa kwanza kati yake na Platnumz. Of course itakuwa vizuri kabisa sababu Diamond ashazana mdada wa Uganda. Of course Tanzania na Kenya saizi ndio hapa. I think it's a beautiful thing pia story kama hizi zikuwe East African Community, tuzidi kujenga uhusiano kabisa, kila kitu kama kiwe vizuri. Of course focus kabisa kwenye historia ya Platnumz kumwaga sumu huku ni kwamba pesa yake imekuwa faster kabisa bana. Of course tuliona Zari walikaa kidogo, Hamisa pia zilitokea tu chini ya maji zikaenda hivyo hivyo. Tanasha ndio hapo. Of course Tanasha pia ameingia kwenye mziki, ngoma yake kabisa inafanya poa, a million views saizi. Congratulations kwake. I Ameingia studio na Now Real saizi kurekoda ngoma nyingine tena brand new, lakini story ndio hizo hapo. This year ama early next year utakuwa na welcome kabisa mtoto mpya kabisa town, na ni blessing yani. Point ni moja tu, wasanii wa Nakuru pia wapate watoto waoe, yani mabibi ikiwezekana hata wawili ama watatu, sababu ratio saizi inapiga vibaya sana. Uko pande gani ya wapi kwa mfano? 0725644653 my official SMS line. Na by the way niko live right now kupitia Facebook page ya Hero Radio ama Anka Caleb Koyo ki video. So kama kuona venye kama tukio ipo kabisa venye studio iko, tunapiga ma selfie, napiga ma selfie live right now, tuna record ma video live right now. Kama kuona venye kama tupo right now, inabidi umeenda kwenye Facebook page ya Hero Radio. Niko na Jeff Boss in the building, niko na Ngashde, niko na Pius, tuko wengi yani tuko wote. Tuone live kwenye Facebook ya Hero Radio, itapendeza zaidi. Of course chukua simu yako kama kurefresh hivi kidogo, refresh na app ya Hero Radio. From the top one more time, the one ya Platinum. Of course I'll be back kucheck na reaction zote ambazo zipo kwenye social network zangu.
Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
PresentersVicePresident.
Kama unachukia boni wani usonegere.
I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is.